Hi ladies and gentlemen, guys, mmesikia hiyo story ya Bridget. Before tuendelee, wacha mamake Bridget atuelezee what really happened to her daughter. Karibu sana mama Bridget.
Jana tulikuwa kwa nyumba na mtoto wangu muda wa 6:20 hapo, na ndio tukasikia kitu imelia na sauti kubwa sana, tukiwa kwa nyumba kama tumekaa chini, na kumwangalia kwa mkono nikaona ako na damu. Wakati niliona ako na damu, tulidhani ni kitu imemkata, kama ni kitu imepasuka. Wakati nilimshika mkono kuangalia damu imetoka wapi, ndio mtoto wangu akaanguka chini, na kumwangalia nikaona ako na shimo kwa kichwa, ndio nikapiga duru. Baba yake akakuja, alikuwa analisha kuku. Mimi mwenye ataumia, na ningetaka pia kuuliza haki ya mtoto wangu nitaipataje? Na hata kama nitapata haki, watarudisha mtoto wangu hai tena? Hawatamrudisha kweli.
Yeah, so guys, huyu ndio Bridget mwenye tunaongelelea. Bridget alikuwa grade 7, alikuwa anasomea pale Benson Njau Primary School, iko pale Kiambu, na kwao ni Ndumberi, Kiriguini, Kiambu. Alikuwa grade 7. But guys, swali langu ni utarusha aje bullet kwa nyumba ndani ya mtu? Hawa mapolisi kweli hawana hata huruma. For those who don't know this story, huyu ni mtoto mwenye alishutiwa siku ya maandamano Saba Saba. Mniambie huyu mtoto anajua maandamano ni nini? Mniambie kama huyu mtoto alikosea. Mniambie kama alikuwa ana watch vile maandamano iko. Huyu mtoto alikuwa kwa nyumba. Mtoto alikuwa kwa nyumba, hata hakuwa anahusikana na maandamano, lakini risasi ikarushwa ikaingia mpaka kwa nyumba. Imagine mamake anaona mkono ukitoka damu. Kuangalia mtoto damu imetoka wapi, anapata risasi imetoboa kichwa. Mamake Bridget anapiga nduru. Babake alikuwa hapo nje akipea kuku nini chakula. Babake anashtuka anauliza, "Hey, mbona bibi yangu anapiga duru?" Babake anakimbia kwa nyumba. Kukimbia kwa nyumba anapata damu. Babake anakimbia kwa jirani kuomba gari apeleke mtoto wake hosi. Wanambeba vizuri, wanamfikisha hospitali. Unfortunately, Bridget anafunga macho na anaenda forever and ever. Immediately after that, Bridget, as we speak right now, ako kwa fridge. Mwenye alimupiga risasi, swali langu kwako ni Bridget alikuwa amekukosea wapi? Bridget alikukosea wapi ndio umpige risasi? What really happened ndio ukafikiria tu kurusha risasi? Unajua polisi wengine yani ni kama wamezoea tu kuua mtu bure. And this is why, yani polisi tunatoka kwa streets kupigania haki yenu na mnarudi tena mnaanza kutuua. Tena hata mbona muue Bridget? A very innocent girl. Mtu ako kwa nyumba alafu unampiga risasi. Alikosea wapi Bridget? Innocent girl. And that's why unaona watu wengine wanabeba malaana kwenye hata watu hawajui malaana zimetoka wapi. That's why unaona mtu anashikwa na kansa, anashikwa na magonjwa yenye haponi kwa sababu ya vitu tu vidogo vidogo zenye mnafanya. Polisi, why? Si hata kama mmeambiwa shoot to kill, si muangalie watu wenye tu mnaua. Sasa mtoto wa 7 years hata hajui maandamano, mtoto wako kwa nyumba, unamuitisha nini? Mwenye alipiga Bridget risasi na kuuliza wewe uko na watoto? Ulizaliwa na mama ama ulitoka tu kwa mti ama ulitoka wapi? Uko na utu wewe? Si nao guys, sisi hata tunajua watu wengi. In fact, watu walikuwa wanauliwa alafu wanavurutwa na mapolisi, sijui walikuwa wanapelekwa wapi. Mimi niliona a lot of police waliua watu sana.
Waliua watu sana, msidanganywe. Watu waliuliwa kama kuku na walikuwa wanavurutwa. Polisi akiua mtu alikuwa anamvuruta, sijui walikuwa wameambiwa, sijui ilikuwa law from above ama ilikuwa aje. Juu I don't know why unaua mtu alafu unamvuruta. Mlikuwa mnapeleka mwili wapi? Were you trying to hide the evidence? Hizo mili ziko City Mortuary ama mlikuwa mnaenda kutupa na huko River Yala ama ziko wapi hizo mili? Guys, I don't know kama mumeona several videos polisi akishoot mtu akufe walikuwa wanamvuruta. If yes, comment hapo chini. Mapolisi, aki mapolisi hawana utu kabisa. Hii Kenya. Mimi hata nilikuwa na wahurumia sana mkihurumia ati ule polisi mwenye alichapwa huko, ule mwanamke mwenye amelala hosi. Mimi siwezi hurumia mtu. Mtu polisi, siwezi hurumia. Polisi ni polisi. See what they have caused to this family, double tragedy. Munaulia mtu maskini, mtoto wa watu munamuua tu sababu ya what? Na hakukuwa maandamano na ajui maandamano ni nini. Babake ako hapo nje, mbona hujampiga risasi? Unakuja tu kupiga mtoto wa wenyewe risasi. Mimi najiulizanga polisi saa zingine wako na familia hawa watu. Na je, walitoka kwa, yani walizaliwa tu na mwanamke ama walitoka tu kwa mti? Hao watu wako na familia kweli? Sidhani kama kuna polisi anakuanga na familia. Juu huwezi kuwa na familia na una humanity. Sasa unarusha risasi kwa nyumba ya mtu for what? For what reason? Si uende huko kwa street mahali kuna maandamano. Ni nini unatafuta kwa nyumba za watu? Unarusha marisasi kwa nyumba za watu jamani. Polisi ni kama wamelaaniwa. Polisi hata ni kama hawakwenda shule. Hata ni kama hawakufundishwa hiyo kazi yao. Juu mimi si kama ulifundishwa kazi yako, unaenda kushoot nyumba ya wenyewe ya nini? Huko ndio kwa nyumba ya wenyewe ndio kuna maandamano ama ni nini? Umeona mtu akikimbia akaingia kwa hiyo nyumba ama ni nini? Why are you shooting someone house inside someone house? Under whose authority? Guys, what do you think about Bridgit? Because huyu mtoto atafanya tena watu warudi kwa streets. I'm telling you for free. Huyu mtoto ni innocent, hakukuwa kwa maandamano. Polisi, we saw all what really happened. Tuliona kila kitu. So guys, acheni tumalizie hapo. My sincere condolences to the family of Bridgit. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Bye bye.